Niwaelekeze wakuu wa mikoa wa Zanzibar, maana kule bara tulishafanya kikao ile tarehe 8, wakuu wa mikoa wote walikuweko pale. Bahati mbaya hatukuweza kuungana na wakuu wa mikoa wa Zanzibar kwa siku ile, lakini tukaahidi na tumemwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kikao na wakuu wa mikoa na kuambia fedha hizi zitakuja kwenye mikoa yenu, hazitakwenda pahala pengine. Bora mpige makofi wakuu wa mikoa, maana ilikuwa fedha zikija mnafurahia, si ndio? Niwaambie fedha hizi zende zikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Isitokee una kikao chako cha kawaida ukasema fedha hizi ni kwa ajili ya posho.
Tusipochukua maamuzi magumu sasa, hizi fedha zitavujwa.
Fedha hizi zikatumika kwa matumizi yasiyokusudiwa. Napenda kuirudia sana hii, na nasema hivyo, fedha hizi tutazifuatilia kwa karibu. Mimi naamini wakuu wa mikoa wetu wasikivu, wakuu wa wilaya mtatoa mashirikiano, makatibu tawala mko hapa mtatoa mashirikiano, wakurugenzi mko hapa mtatoa mashirikiano. Zikitumika vinginevyo, basi nadhani wakuu wa mikoa safari yetu itakuwa imeishia hapo. Maana sisi tunazikabidhi mkoa. Usiniambie kwamba hizi mkuu wa wilaya akatumia vibaya. Wewe akitumia vibaya turipotie. Nimeamua kuliweka wazi hili, kulisema hili kwa kuonesha umuhimu wa namna gani tunataka tufanikiwe shughuli yetu hii.